Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 4 ya simulizi zetu nzuri inaitwa Doa la Ndoa iliyoandikwa na mtunzi Sam Dafur. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya tatu tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo Asima alikuta kondom ambayo ilikuwa kwenye nguo za mume wake Bwana Yusufu. Kumbuka kwamba ndoa hii ilikuwa ni changa kabisa. Karibu sana katika sehemu hii ya 4. Asima alibaki akiwa anashangaa tu na huku kichwa chake kilikuwa kinamuuma kweli kweli. Alikuwa anawaza na mwanamke gani ambaye amefanya mapenzi na mume wa Yusufu. Akarudisha kumbukumbu siku za nyuma kama Yusufu alishawahi kubadilika ama kuonyesha vitendo vya kubadilika, lakini kichwa chake kiligoma kabisa kurudisha kumbukumbu kamili. Ina maana kwamba Yusufu atakuwa na mwanamke mwingine, na kumbe ndio maana mara nyingi huwa anachelewa sana kurudi nyumbani. Na tena leo amerudi na kondom kwenye suruali kweli? Alizungumza vile Asima na kwa machozi alikuwa anamtoka kabisa. Mbona mimi sikutegemea kabisa kuingia kwenye ndoa nikiwa na machozi kama hivi? Ni kitu gani ambacho nimekosea? Ni wapi ambapo nimekosea mpaka Yusufu anageuka na kuwa mkuki kwangu? Amena maana kwamba mimi nitakuwa simridhishi? Alikuwa anajiuliza maswali na kwa machozi alikuwa anaendelea tu kumtoka Asima. Ghafla Yusufu aliingia pale pale. Alimkuta Asima alikuwa ameshika kondo mkono wa kulia na mkono wa kushoto alikuwa ameshika simu yake. Alimwangalia tu usoni, aligundua kwamba Asima alikuwa na hasira, lakini pia alikuwa anatokwa na machozi. Kwa ujasiri Bwana Yusufu aliacha uoga na kisha akauliza, "Vipi, mbona unalia?" Aliuliza vile Bwana Yusufu. Asima hakujibu chochote na badala yake alinyosha mkono wake ambao huu alikuwa ameshika kondomu na kisha kumpatia Yusufu. "Ni za nini hizi unanipatia? Nimekuuliza kwamba mbona unalia?" Akauliza vile tena Yusufu. "Yusufu, hivi mimi nimekukosea kitu gani? Ni kitu gani kikubwa ambacho nimekifanya hadi unione mimi sio chochote? Sawa tu, labda pengine niko na mapungufu yangu kama mwanadamu. Lakini sasa ni kwa nini usingeniambia na mimi nikajirekebisha? Au unahisi kwamba nisingeweza kujirekebisha Yusufu?" Alikuwa anauliza bali Asima. "Unajua Asima, mpaka sasa hivi mimi sikuelewi unamaanisha kitu gani? Niambie basi ni kitu gani ambacho kinakuuliza nijue." Alizungumza pale Bwana Yusufu na huku alikuwa anakaa kitandani. "Haujui Yusufu, si ndio manake? Yusufu haujui hii namba gani ni ya nani? Ni nani anamiliki namba Yusufu? Ni kwa nini una kondom tena zinaonyesha kabisa kwamba umetumia hizi?" Alizungumza pale Asima na safari ya machozi yalikuwa yanatoka kama maji katika macho yake. Kati ambavyo alikuwa anajaribu kuzuia, lakini alikuwa anazidi kumtoka tu. Yusufu hakuwa na utetezi tena. Alimwangalia mke wake Asima kwa makini na huku alikuwa anajaribu kumshika begani kusudi kumpoza machungu. "Niache Yusufu. Nasema kwamba niache, mzinifu mkubwa wewe. Nipo hapa najitunza kwa ajili yako siku zote na kumbe mwenzangu wapi? Hauna mapenzi ya dhati kabisa kwangu mimi. Haya, niambie sasa huyu ni nani? Na tena umeikariri kabisa mpaka nambari yake ya simu inaonyesha. Ni nani huyu Yusufu? Niambie. Wewe niambie tu kusudi nijue kwamba mimi ni namba 2 na hii ni nambari 1, ili kusudi nipatie hata jina lake, na ikibidi nipatie hata jina lake niweze kumfahamu." Asima alikuwa anazidi kuendelea kuporomosha vile maswali, lakini machozi hayakuacha kabisa kumtoka. Ilikuwa anaendelea tu kudondoka na kulowesha nguo ambayo alikuwa ameivaa. "Ni kweli kabisa mke wangu nimekosea, lakini pia naomba unipatie nafasi ya kujieleza," alizungumza pale Bwana Yusuf. "Kwani nimekuzuia mume wangu kipenzi kujieleza? Ama kuna sehemu nimesema kwamba hakuna kujitetea mume wangu? Lakini naomba tu niambie huyu ni nani? Hapo ndipo mimi nataka uniambie tu." Alizungumza pale Asima na huko midomo yake ilikuwa inaendelea tu kutetemeka. "Huyu ni," alisikika vile Yusufu, na mwisho aliona bora aseme tu, "Huyu ni Witness mpenzi."
Alizungumza vile Bwana Yusufu, na huku alikuwa anajaribu kumkumbatia Asma. Naomba nisamehe sana mke wangu. Nisikilize basi, nipo kwa mama muda huu, afya yake sio nzuri, natakiwa kumpeleka hospitali. Kwa hivyo sasa unataka kumaanisha kwamba afya ya mama yako ndio bora kuliko mimi mke wako, si ndio manake? Afya ya mama yako ni bora kuliko hata mtoto wako ambaye yuko tumboni mwangu, si ndio? Hivi Fadhili, wewe unanichukuliaje mimi labda? Ama unaniona kwamba mimi sina kwa kwenda ama? Sikuwa na maana hiyo mke wangu, lakini unapaswa kunielewa kwamba mama anaumwa na anahitaji uangalizi wa hali ya juu sana muda huu. Sasa ni nani mwingine ambaye atampikia mama nawe hutaki aje hapo nyumbani? Na ndio sitaki kabisa aje hapa. Kwani kuna ulazima wa yeye kuja hapa? Ndio hivyo sasa mke wangu, usinilaumu kama unajua kabisa kwamba hutaki kumsaidia mama yangu, basi wacha mimi nimsaidie. Okay, sawa. Naona kwamba sasa hivi kuna mtu umempata, basi tutaonyeshana makali. Bwana, kama umeamua chochote wewe amua tu. Lakini nakwambia kabisa kwamba siwezi kumwacha mama yangu akiwa kwenye hali kama hii. Vinginevyo njoo nyumbani kwa mama tumuuguze wote. He? Sasa na mimi mbona mama yangu alipougua nilienda kulala mimi mwenyewe? Wafu wanazika wafu wenzao, pambana tu baba. Sawa, tusibishane. Uwe na usiku mwema. Kamtakie mamako hiyo usiku mwema yako. Na ndio umfanya huyo huyo. Yalikuwa na maongezi yaliyojaa jazba kweli kweli na hasira kutoka kwa wanandoa hawa ambao Fadhili alikuwa anajaribu kuzungumza na mke wake kwa njia ya simu. Kutokana na kubadilika kwa afya ya Bichande, ilimlazimu sasa Bwana Fadhili aende nyumbani kwa mama yake akampatia huduma zote ambazo hizi mgonjwa huwa anatakiwa kuzipata. Siku hii alikuwa anazungumza na mke wake ambaye hakutaka kabisa kuelewa uwepo wa mume wake nyumbani kwa Bichande. Chunga mdomo. Chunga mdomo kabisa, kwa sababu sijawahi kukutusi wala kumtusi mtu yoyote kutoka katika familia yenu, alizungumza vile Fadhili. Bwana we, usinitishe kabisa mimi bwana. Kwanza mwanaume hauko peke yako. Hivyo najua hapa mjini natongozwa na wanaume wangapi wewe? Alizungumza vile mke wake na Fadhili na kisha kukata simu ile. Mke wa Bwana Fadhili alikuwa anaitwa Mnashange. Yaani usishangae kabisa kwake kuanzisha vurumai. Ilikuwa ni jambo la kawaida kabisa. Mara zote akupenda mume wake awe karibu kabisa na familia yake, yani mama yake. Hali ambayo ilifanya wazidi kurumbana kila siku. Mara baada ya Mnashange kukata simu sasa alimpigia mwanaume mwingine ambaye huyu alikuwa ni askari polisi. Bibi, vipi huko shift ya usiku leo? Aliuliza vile Mnashange. Ya vipi kwani? Hapana, lakini mimi nilikuwa nahisi kweli baridi leo. Alafu hata mwanao tumboni anakuhitaji, alizungumza vile Mnashange. Amsalimie bwana. Hivi mpenzi Fadhili anafahamu kwamba mimba sio yake? Aliuliza vile huyu bwana. Hawezi kabisa kujua bwana hata chembe. Hapa natumia akili alafu ameshaanza kunichosha kabisa. Nahisi mtoto wetu anataka kumharibu tu huyu, alizungumza vile Mnashange. Askari alikuwa anaitwa Onesimo ambaye huyu alianzisha mahusiano na Mnashange muda ambao Fadhili alikuwa amekwenda Dar es Salaam kikazi. Hapo ndipo sasa ilipopatikana mimba ambayo hii leo inalelewa na bwana Fadhili ambaye huyu ni mume halali kabisa wa Mnashange na anajua kabisa kwamba hii mimba ni ya kwake. Kwa sasa mpenzi ulikuwa unahitaji iwe vipi? Hapa mimi nalianzisha, najua atataka kuniacha ama nitahama mwenyewe tu na kisha nitakuja kwako, alizungumza vile. Basi sawa. Lakini sasa mbona naguna mpenzi? Hapana bwana, kawaida tu. Wakajikuta wote walikuwa wanazungumza hadi walipofika tamati ya maongezi yao. Sasa jifanya naleta familia yake hapa nyumbani ndio ataona mimi ni nani, alizungumza pale Mnashange kwa sauti ya juu kabisa na kisha aliweka simu pembeni. Usiku ulikuwa ni mkubwa kweli kweli, yapata saa 7 hivi za usiku. Mtwara mjini ilikuwa imetulia kabisa, kelele za mchana hazikuwepo tena. Watu walikuwa wamejipumzisha majumbani isipokuwa maeneo machache ndio ambayo yalikuwa na watu. Tommy ndio alikuwa anakanyaga Mtwara muda huu akiwa anatokea Masasi sasa. Aliacha barabara kuu ambayo inatoka Mikindani kwenda stendi na kuingia barabara kuu ya Mtwara mpaka Newala. Alipunguza mwendo sasa. Taratibu alipandisha vilima vidogo vidogo na kuacha barabara kuu mara baada ya kuona kwamba alikuwa amefika karibu na nyumbani kwake. Feti ambaye alikuwa amelala kwenye gari na sasa alimwamsha. Mke wangu. Mke wangu, najua kwamba umechoka sana na safari, lakini hebu amka. Tumeshafika nyumbani tayari, alizungumza pale Tommy. Oh baby, kumbe tumefika. Asante sana Mungu, Feti alizungumza pale na huku alikuwa anaweka alama ya msalaba katika kifua chake.
Ngoja kwanza, tambo na zinawaka mle ndani, ni nani yupo ndani? Aliuliza pale Bwana Tommy mara baada ya kuangalia nyumbani kwake na kuona kwamba taa zilikuwa zinawaka. Alifungua mlango wa gari yake na kisha kwenda kufungua geti la nyumba na kisha aliingiza gari ndani. Alisimamisha gari sehemu ambayo huwa anaweka kisha akarudi tena kufunga geti. Alipomaliza sasa alitupa jicho mlangoni. Ajabu, alikutana na Witness ambaye alikuwa amevaa mavazi ya usiku pale nyumbani kwa Bwana Tommy. Bado maelewano chumbani kati ya Yusufu pamoja na Asima hayakuwa mazuri. Asima alikuwa anaendelea tu kulia, siamini kabisa kama kweli yule mume wake ambaye alikuwa anamjua eti leo ndio alikuwa amesaliti na mtu ambaye alikuwa amemtaja kwamba ni Witness. Licha ya kulala wote usiku ule, lakini bado usingizi ulikuwa haupo kabisa katika mwili wake. Siku hiyo usingizi ulimkimbia kabisa Asima kama mgonjwa wa ukoma. Ulijitenga naye kabisa usingizi Asima. Alimtazama Yusufu ambaye huyu alikuwa amelala. Hata alipokuwa anajaribu kumwamsha Yusufu hakuamka kabisa. Hakika alikuwa amechoka kweli kweli Bwana Yusufu kutokana na uchovu ambao huu alitafsiri kwamba alikuwa ameupata huku ambako alikuwa ametoka kwa Witness. Ndoa yangu imeshaanza kuingia mdudu. Na nakumbuka vizuri kabisa mama alishawahi kusema kwamba hakuna ndoa kamilifu katika huu ulimwengu. Sasa mbona umeanza mapema kabisa kunionyesha mapungufu ya ndoa, Mungu wangu? Alikuwa anazungumza pale Asima ambaye sasa alikuwa kitandani, bado machozi yalikuwa yanamtoka tu. Alimwangalia Yusufu, alimuona yupo katika usingizi mzito. Hasira zikampanda kweli kweli Asima. Alitamani kuchukua maamuzi ya kumdhuru kabisa Bwana Yusufu, lakini nafsi yake ilipingana kabisa na maamuzi yake. Najua vizuri kabisa kwamba mimi ndio sikuwa chaguo lake. Lakini sasa ni kwa nini alikubali kunioa? Ni kwa nini alinifanya niwe sehemu ya maisha yake, ama nilifanya makosa kuchagua mahali ndogo vile? Labda nilikuwa natakiwa kumtajia pesa nyingi kusudi aone thamani yangu mimi. Ama ndio mimi nilikosea kumwomba yeye anioe? Nakuomba unionyeshe njia, Mungu wangu. Nakuomba sana. Alikuwa anazungumza pale Asima na huku alikuwa anaomba na kufuta machozi yake kutumia mto ambao huu alikuwa ameukumbatia tu kwenye mapaja yake. Hapa sina jinsi tena. Natakiwa kulifikisha hili kwa mama pamoja na wazazi wetu pia. Wao ndio wataamua inakuwaje hapa. Alizungumza vile Asima na kisha akarudi tena kulala, lakini bado usingizi haukucheza karibu yake kabisa. Mawazo juu ya mawazo yalikuwa yanazidi kumsumbua Asima. Alijipindua kushoto na kulia, lakini wapi, hakuweza kabisa kulala. Aliamua sasa kunyanyuka na kwenda sebuleni na kisha aliwasha TV. Aliangalia tamthilia mbalimbali kama kujifariji, na kwa alikuwa amefungulia sauti ya wastani. Macho yake yalijifariji, lakini roho bado ilikuwa mahali pale pale. Akili ilikuwa inaendelea tu kuwaza nini akifanya kusudi aweze kuwa na furaha. Kama babangu atalijua hili basi atataka kutuweka sawa. Mama naye kama akijua hili naye atataka kutuweka sawa. Na mimi pia sitaji kabisa kumpoteza huyu mwanaume. Sitaji kuwa mbali naye. Nikiwa mbali naye nitakuwa najiumiza tu. Natakiwa kulinda heshima yangu. Alizungumza pale Asima na kukaa kimya kidogo. Muda ule Yusufu naye sasa aliamka pale kitandani, lakini hakuona mtu yoyote ule. Itakuwa kaenda wapi huyu mwanamke ama hiyo sauti ya redio sebuleni atakuwa ni yeye? Alikuwa anajiuliza vile na kisha kutungua suruali yake kwenye kabati na kisha alivaa. Alisogea mpaka sebuleni, alimkuta Asima alikuwa kwenye dimbo la mawazo na amewasha kuangalia TV tu. Wewe Asima wewe. Asima, aliita vile mara mbili Bwana Yusufu na Asima alishtuka. Abe mume wangu. Vipi, mbona uko hapo kweli na hujui majukumu yako? Aliuliza pale Bwana Yusufu na huku alikuwa amekunja ndita kweli kweli. Ninajua mume wangu kwamba muda huu nilikuwa napaswa kuwa karibu yako mume wangu. Lakini sasa nitafanyaje ile hali wewe umechoka na kazi ya kumridhisha mke mwenza? Alizungumza pale Asima ambaye huyo machozi alirudia tena. Safari hii alitoka kwa wingi na kilio cha kwikwe kikaanza pale pale. Na ndio maana siku nyingi sana huwa nakuomba unipatie unyumba wangu, lakini unaniambia kwamba umechoka sana. Lakini sasa nimejua baba. Nimejua sababu ya wewe kuchoka na kushukuru sana. Na kwa sababu unanipenda kwa kuniongopea, Basi usiniulize kabisa ni kwa nini mimi niko hapa muda huu. Uifahamu tu kwamba niko hapa naangalia TV. Alizungumza vile Asma na alikuwa anageuza shingo yake na kutazama TV. Sawa basi, hiyo ni juu yako wewe. Endelea tu kuangalia TV kwa sababu umeamua. Basi sawa, ukichoka kuangalia TV utakuja, mimi niko ndani. Alizungumza vile Bwana Yusufu na kisha aligeuka na kurudi tena chumbani kwake na ghafla akaitwa na mama yake. Mwanangu, we Yusufu wewe. Sauti ya mama ilisikika vile kutoka katika mlango wa chumba chake. Na mama, ni kwa nini unamtesa hivyo mwenzako mwanangu? Ni kwa nini unamnyanyasa hivyo? Ni kwamba humpendi ama? Aliuliza vile mama yake na Bwana Yusufu. Yusufu hakujibu kitu. Alibaki kimya tu na alikuwa anadodosa dodosa tu vidole vyake. Nijibu Yusufu, nimekuuliza swali hapo, ni kwamba humpendi ama? Na kama humpendi, tafadhali kuna kitu kinaitwa talaka Yusufu. Umeshawahi kusikia talaka? Aliuliza vile mama Yusufu, lakini bado hakupata majibu sahihi kabisa kutoka kwa Yusufu. Na sasa aliamua kutoka kabisa chumbani na alikuwa anamwacha mume wake akiwa amelala. Alifika mpaka sebuleni ambapo Yusufu alikuwa amesimama na kisha kumpita kidogo, na kisha alikwenda mpaka sebuleni ambapo Asma alikuwa amekaa. Mama, mimi niko tayari kwa mateso yote ili mradi tu nimuone Yusufu atakuwa na furaha. Alizungumza vile Asma kwa sauti ya uoga hivi. Hapana kabisa mwanangu Asma. Najua wewe ni mwanamke mwema kabisa ambaye sijawahi kabisa kumuona katika zama kama hizi. Mimi sipendi wala sihitaji kabisa kukufanya mtumwa wa mapenzi kwetu, sawa? Wanasema kwamba mume mzuri anatoka kwa Bwana, lakini hapa kwetu nahisi Bwana akakosekana kabisa. Alizungumza vile mamake na Yusufu na huku alikuwa anamwangalia Yusufu na kisha aliendelea. Baba, ingia ndani. Ukitoka utoke na karatasi ambayo imeandikwa moja kwa moja talaka na muache mtoto wa watu aishi kwa amani. Baada ya hapo ndio utajifunza sasa. Na mwanangu, kuachwa na mtu ambaye unampenda hata sio shida. Lakini shida ni kulazimisha upendo. Lazima utambue kwamba sio kila penzi utadumu nalo. Wakati mamake na Yusufu anazungumza hayo, muda ule ule Yusufu alikuwa tayari ameshaingia chumbani kwake. Sumona yani, nimesema tu kuhusu talaka hapa na ikaingia ndani chap chap. Hivyo nahisi mtu kama huyu anakupenda kweli? Angekuwa mwanaume mwenye busara hapa angeomba msamaha, mambo yaishe, maisha yaendelee. Lakini yeye hajui hata kukuomba radhi mwanangu. Huyu ni mwanangu, mimi ndio nimemzaa. Lakini mimi hapa nataka dunia imfunze. Lakini sasa mimi nataka dunia ikamfunze. Nenda mamangu, utapata chaguo la moyo wako, sawa? Aliweka kituo mamake na Yusufu, na muda mfupi mbele Yusufu alitoka chumbani na alikuwa na karatasi. Hii hapa sasa ashike. Alizungumza pale Yusufu na alikuwa ananyosha mkono wake. Witness, vipi umefuata kitu gani hapa? Aliuliza pale Tommy. Yaani leo hii Tommy wewe ndio wakuniuliza mimi nimefuata kitu gani hapa kweli? Si ulitoka kuniacha ama umepatwa na kitu gani? Witness naye sasa alijibu vile na alikuwa anauliza swali pia. Siku hapa kwenye kutania na wala kuchekeshana na wewe Witness. Na kuuliza tena umefuata kitu gani hapa? Hebu niache baada maswali gani hayo sasa? Saa 6 za usiku kulikuwa ni bwana maswali kama hayo. Kwanza ingia ndani, baba na mama wanakusubiria wewe tu. Alizungumza vile Witness. Baba na mama? Na wapo ndani kwangu mimi wanafanya kitu gani? Mimi hainihusu hiyo kabisa Tommy. Na huyo ambaye anakung'ang'ania kujifanya na kupenda yuko wapi? Aliuliza vile Witness kwa dharau kweli kweli. Naomba nisikilize Witness. Na kuomba umheshimu mke wangu, umenisikia vizuri eh? Subutu. Wewe ulisikia wapi mimi ni mheshimu kiwete? Mlemavu anayetembelea mguu wa bandia? Hebu ingia ndani bwana, unasubiri wewe tu hapa. Alizungumza pale Witness na huku alikuwa anamaliza kwa msonyo. Maneno yote ambayo alikuwa amezungumza Witness yaliingia vyema kabisa katika masiko ya Feti ambaye huyu alikuwa amesimama maskini karibia na gari tu. Kwanza aliishiwa nguvu kabisa. Alikuwa anahisi kama moyo wake ulikuwa unataka kupasuka kwa jinsi ambavyo ulikuwa unampeleka mapigo yake kwa kasi. Mwili mzima ulikufa ganzi, asijue kabisa afanye kitu gani. Taratibu machozi yalianza kujijenga kwenye uso wake. Tommy, Tommy, na maana kwamba uko na mwanamke mwingine? Muda wote huu ambao ulikuwa na mimi hospitali, kumbe uliacha mke hapa nyumbani, Tommy, right?
Feti alikuwa anauliza pale kwa sauti ambayo ilikuwa imeambatana na kilio cha kwikwi kweli kweli. Feti, hata sijui niseme kitu gani kuhusu hili. Sijui hata niseme kitu gani ambacho nikisema utaweza kunielewa. Lakini ni mapema sana sasa hivi, naomba tuingie ndani tuwasikilize wanasemaje hawa wazee. Alizungumza pale Tommy na huku alikuwa anaenda kumshika Feti mkono na kisha kuingia naye ndani. Mr. Philip pamoja na mke wake walikuwa wanamsubiria Tommy kwa hamu na huku alikuwa na hasira za hali ya juu kweli kweli. Walimwangalia jinsi ambavyo alikuwa anaingia na kabla hata hawajakaa alianza Mr. Philip kuzungumza. Baba, ndio umeamua kumoa kiwete kabisa, si ndio? Mke wa bwana Philip alidakia pale pale kwa kejeli. Huyo ataleta kitu gani mwandani mwanangu zaidi ya wewe kuchuma tu? Unahisi atakuwa ni mke bora kweli huyo? Mama pamoja na baba, najua mnapenda sana mtoto wenu niwe na. Tommy alikuwa anataka kuzungumza kitu, lakini kabla hajamaliza Mr. Philip akamkatisha pale pale. Sikiliza mwanangu, tumekaa hapa tangu tulipopata habari kwamba unarudi leo. Binafsi nimechoka kukuomba ukapumzike na mke wako yule. Binafsi nimechoka. Kwa hivyo nakuomba ukapumzike na mke wako yule. Huyu sisi ndio tutajua tunampeleka wapi sasa hivi. Alizungumza vile Mr. Philip na huku alikuwa anamnyoshea kidole Witness ambaye huyu alitabasamu kusikia hivyo. Ni kama alivyosema babako tu. Mke ambao tunamtambua sisi wazazi wako ni Witness. Huyo mwanaharamu naomba tuachie sisi, tutajua ni kitu gani ambacho tutamfanya. Mrs. Philip alidakia vile. Lakini dadi, hakuna cha dadi wala dodi hapa. Nilichosema nimeeleweka kabisa na tena kwa lugha nyepesi tu. We malaya chiba usiokuwa na mguu mmoja, naomba upotee kabisa hapa kwangu. Alizungumza pale Mr. Philip na huku alikuwa anamnyoshea kidole cha shada Feti. Baba, nashukuru haina haja ya matusi haya yote. Maana kabla hujafa hujaumbika. Hata mimi nilikuwa ni mzima kabisa, lakini siku ya harusi akatokea haya. Mimi sina neno la kuzungumza Tommy mume wangu. Feti alianza kuzungumza pale na huku machozi yalikuwa yanamtoka. Alijaribu kuyazuia lakini alishindwa. Akajikuta akiwa anaangua kilio cha kwiko na kufanya machozi pamoja na mafua yaungane kwa pamoja na kuishia katika kinywa chake. Najua unanipenda ndio Tommy. Ya, nafahamu kwamba unanipenda sana. Lakini wazazi wako ndio hawapendi kabisa mimi niwe na wewe. Umasikini wangu, maisha pamoja na viungo vya mwili wangu pia naona nanyanyasika. Na ndio maana muda mwingi walikuwa wanazuia mimi kuwa karibu na wewe. Anyways, narudi nyumbani kwetu Mbaye kwa baba pamoja na mama, hakuna shida. Nenda. Nenda we korokoro umekalia kulia tulione kama lichawi vile. Alizungumza vile Witness. Siwezi kukujibu wala kuwajibu wazazi maneno mabaya. Nashukuru sana Tommy kwa upendo wako wote. Asanteni sana pia kwa kunifunza kwamba natakiwa kumfunza mtoto wangu endapo nikimpata kwamba pesa ni bora kuliko utu. Feti aliweka kituo na kisha kuanza kuondoka, lakini pale pale Tommy akamzuia Feti. No Feti, usiondoke, alizungumza pale Tommy. Niache tu Tommy, tutakutana Mungu akipenda, usijali sawa. Wewe ishi na mke wako, mke bora kuliko wote hapa duniani. Alizungumza vile Feti ambaye huyu alichechemea na kufungua mlango bila uoga, alianza safari ya kurudi kwao. Tommy alipigwa na butwa kweli kweli. Alimwangalia babake ambaye huyu alikuwa amevaa roho ya kinyama na kisha akarudisha macho kwa Witness ambaye huyu alikuwa ameweka mikono kiunoni tu. Kwa sasa hapo mioyo yenu iko safi, si ndio manake? Mko sawa kabisa kuwa na mtoto wa watu anaondoka katika nyumba hii kwa huzuni kama hivi? Aliuliza vile Tommy. Swali sio la kwetu hilo, mbona unatuchosha wewe? Sisi tulishakwambia kwamba hatutaki wewe mwanamke ambaye hana hadhi. Hivi Tommy huoni kwamba uko sawa kabisa na huyu Witness hapo? Aliuliza vile mke wa bwana Philip ambaye ni mama yake na Tommy. Bora wewe umesema mama yake sasa. Yaani kang'ang'ana kang'ang'ana kuwa na masikini siku zote, sijui anamsaidia jambo gani huyu zaidi ya kumfilisi tu. Yaani watu wengine bwana tumemsomesha lakini akili zake hazipo kabisa. Alizungumza pale Mr. Philip. Naomba nisikilizeni baba pamoja na mama. Haijalishi yeye anaonekana vipi, haijalishi yeye anamiliki akaunti gani benki, ama haijalishi familia yake ni maskini kiasi gani, hawezi kujua atakuja kuwa nani kwangu hapo baadaye. Na yeye ndio ni mke bora kabisa kuliko huyu ambao nyinyi mnanichagulia.
Tommy alizungumza vile na kwa hasira zilikuwa katika paji la uso wake kabisa. He. Kwa sasa unataka kubishana na sisi wazazi wako zile manake? Tulumbane usiku huu kisa nani bora kwako? Fanya hivi. Chaguo sahihi ni lako wewe mwenyewe, alizungumza vile mama yake na bwana Tommy. Okay, sasa hapo mmesema hakuna shida. Acha nichukue maamuzi yangu mimi mwenyewe. Naondoka, lakini we malaya nisikukute tena hapa nyumbani kwangu. Tommy alizungumza vile na huku alikuwa anamnyoshia kidole Witness ambaye huyu alianza kulia pale pale. Baba, ni kwa nini mimi nanyanyasika kama sina kwetu? Sasa haya ndio maisha gani ambayo umesema kwamba mnakuja niishi na mtoto wenu? Sauti ya Witness ilikuwa inasikika vile na huku ilikuwa inaambatana na kilio. Usilie mwanetu, sawa. Hata ina haja ya kudorosha machozi, huyu ni wetu tu. Hata ile watu ngoja kwanza kirudi hapa atatukoma. Tupo tunamsubiria sisi hapa, alizungumza vile mama yake ambaye ni Mrs. Philip. Feti tayari alikuwa nje ya geti na huku alikuwa anachechemea. Ghafla likapita bodaboda mbele yake na aliweza kusimamisha, lakini alikumbuka kwamba hakuwa na nauli kabisa ya kupandia bodaboda. Nenda tu kakaangu, alizungumza vile Feti moyoni, na kumbe kauli ile malaika wa heri aliichukua na kisha kuigeuza kuwa kauli njema kwa huyu bodaboda ambaye huyu alisimama. Dada, vipi unaenda au? Aliuliza vile bodaboda. Natamani kama ingekuwa hivyo, lakini sina pesa ya nauli kakaangu, Feti alijibu vile na huku alikuwa anachechemea kukaribia kwenye ile bodaboda. Oh, kwani ulikuwa unakwenda wapi sister? Nilikuwa na... Alikaa kimya kidogo Feti na huku alikuwa anatafakari wapi aende, kati ya Mbaye ambako anaishi wazazi wake ama Chikongola ambako alikuwa amepanga yeye mwenyewe. Umesemaje sister, unakwenda wapi? Sijasikia vizuri, aliuliza vile huyu bodaboda kwa msisitizo kusudi apate kusikia vizuri bila kujua kama Feti hakutaja sehemu ambayo alikuwa anaelekea. Naelekea nyumbani kwetu hapo Mbaye hapo, alijibu vile Feti. Kumbe ni hapo Mbaye. Kwa hivyo sasa sister, huna hata buku hapo, maana mimi naelekea pacha ya Mbaye pale. Ningekupush kidogo mpaka pale njia panda. Sina kabisa kakaangu, kusema kweli ndio maana hata sikukusimamisha. Ningekuwa nayo ningekupatia tu, alijibu vile Feti na huku alikuwa anamwangalia bodaboda usoni. Okay sawa basi, sio kesi. Pale Mbaye unaelekea maeneo gani? Maana sasa hivi na usiku nikisema kwamba nikuacha hapo wahuni wanaweza kucheza na wewe na mwishoni akawa mambo mengine kabisa. Kesho nisikie taarifa ya habari kwenye redio kwamba umebakwa ama umefariki, nianze kujilaumu mimi kwamba sikukusaidia, alizungumza vile huyu bodaboda ambaye sasa alikuwa makini kweli kweli kuangalia umbo la Feti. Mimi nakwenda pale Mbaye kwa mzee Anthony yule wa Mbaye milimani kule, kama naelekea Mijoro kule, sijui utakuwa na kujua, aliuliza vile Feti. Pale uhakika bana hakuna shida, kalia bomba basi twenzetu. Sawa kaka, basi naomba ulaze kidogo bodaboda, maana mguu wangu wa kulia hauko sawa, alizungumza vile Feti, na kisha bodaboda alifanya kama ambavyo alikuwa ameombwa. Feti alipanda kwenye bodaboda na kisha waliingia barabarani kuitafuta Mbaye. Fadhili alikuwa anapigwa na mbu karibu na kitanda ambacho mama yake alikuwa amelalia. Aliendelea tu kuwafukuza kwa kupiga kofi mwili wake wote. Wale ambao walikuwa wanapigwa na kofi walikuwa wanauliwa, lakini wenzangu na mimi wajanja walikuwa wanafanikiwa kumkimbia. Fadhili, Fadhili wewe, alikuwa anaita vile mama yake Bichande kwa sauti ya chini kabisa, hali ambayo Fadhili hakuweza kabisa kusikia kama alikuwa anaitwa. Safari hii sauti ya Bichande ilipenya katika masikio ya Fadhili kwa kumwamsha, maana alirudia tena kumuita mara tatu. Na mama, vipi unaniita? Aliitikia vile Fadhili na alikuwa anaamka na kujikung'uta. Ndio, hebu amka kwanza mwanangu. Amka mwanangu, tuzungumze kidogo, alizungumza vile mamake na Fadhili Bichande. Fadhili alijiamsha na kisha kusogea hadi kitandani ambapo mamake alikuwa amekaa. Ehe mama, niambie sasa, mbona usiku usiku mpaka tunatishana? Alizungumza vile Fadhili. Hapana, ni kawaida tu mwanangu, lakini nimetaka tutete jambo hapa, samahani sana kwa kukuamsha, alizungumza vile Bichande. Ehe, unataka tuzungumze kitu gani mama? Jambo gani tena usiku kama huu? Hata usijali mwanangu, ni kawaida tu kama utaona kawaida, lakini pia unaweza kuona sio kawaida kwa sababu linahusu ndoa yako. Hivi yule mke wako ndiyo yule mnashangi ambaye mimi nilimtoa Msimbatila na kumbeba mpaka hapa kumleta kwako, ama ni mwingine? Ni kwa nini mama umeuliza hivyo? Kwa Kwa sababu naona amebadilika sana. Lakini nikwambie tu kitu mwanangu. Fanya umwache. Hata taraka moja tu kusudi apate kujifunza. Inaonekana pale alipo hana akili kabisa kwa sababu hujawahi kumpatia taraka. Basi ndio maana atakuwa anahitaji kukuendesha. Alizungumza pale Bichande ambaye huyo akarudi tena kulala bila hata kuzungumza chochote. Mama, lakini ni kwa sababu gani unazungumza hivyo? Aliuliza pale Fadhili. Hebu naomba nilale kwanza mwanangu, niacha, utapata majibu ukiamka. Na ukaamua kuchanganya na zako. Fadhili alibaki akiwa anashangaa sana, sielewi kabisa ni kwa nini mamake alikuwa anazungumza jambo kama hilo. Alimwangalia kwa makini na kutamani kumuuliza, lakini mamake hakujipatia shida ya kuzungumza tena. Nimpatie taraka kusudi ajifunze? Okay, sawa, hakuna shida. Kauli ya mama ni kama ya rais, alizungumza vile bwana Fadhili na kujirudisha tena pale kitandani. Mara baada ya kutoka mpaka nje, Tommy alifika mpaka getini na alikuwa anamuita Feti. Lakini kimya tu ndicho ambacho kilikuwa kimeipokea sauti yake. Alipigwa na butwaa kweli kweli na kwa hasira zilikuwa katika paji la uso wake. Hakuwa anatambua kabisa na wapi Feti ambapo alikuwa ameelekea. Haraka karudi tena ndani pale pale. Naona umerudi sasa eh? Alizungumza vile Witness. Nyamaza mpumbavu mkubwa wewe. Tommy alimkatiza vile Witness. Tommy, unasemaje? Unamwambia vipi mwenzako Tommy? Aliuliza vile Mr. Philip. Sina haja ya kurudia tena. Kama mnajifanya mjasikia mtajua wenyewe. Tommy alimjibu vile babake kwa jeuri kabisa. Aliwapita pale sebuleni na kisha kuelekea mpaka store ambako huko ndio kunahifadhiwa vifaa vya ncha kali kama vile panga. Nyuma maneno yalimsindikiza kutoka kwa wakati anaelekea huko nyuma, wazazi wake walikuwa wanamsindikiza kwa maneno tu. Naona amekuwa sasa najibu kama anavyotaka mwanao. Mr. Philip alikuwa anazungumza pale na alikuwa anamtupia mpira mke wake. Bwana, mimi hata simuelewi kabisa. Sasa hii ni nini? Yana ananijibu tu kama anavyomjibu Bahati, mshenzi kabisa huyu. Alizungumza pale babake Mr. Philip. Wakati wanaendelea tu kuzungumza, Tommy alikuja na panga mahali pale. Kwanza walistuka, walihisi nafsi zao zilikuwa zinarudi kwa Muumba muda wote ule. Akiwa na hasira kweli kweli, Tommy aliweka mguu wake katika meza ndogo ambayo hii ilikuwa pale sebuleni na kisha kwa sauti iliyojaa kitetemesha alizungumza. Niliapa mimi mwenyewe kanisani mbele ya mchungaji kwamba sitokani mwache Feti hata iwe vipi. Liwalo na liwe. Na mimi sasa sina haja ya kuwa na mguu kama yeye. Alipozungumza pale bwana Tommy, panga likatoa katika goti lake pale pale na kutenganisha goti na mguu ambao huu ulidondoka chini pale pale. Kila mmoja alishangaa kweli kweli ni kwa nini Tommy alikuwa amechukua maamuzi magumu kama yale. Alipomaliza na kisha alizungumza. Naomba mnitenge na mimi sasa kama mlivyoamua kumtenga mtu ambaye nampenda kisha tu ni kilema. Basi na mimi nimejifanya kuwa kilema kusudi mnitenge. Nawe malaya mpumbavu mkubwa wewe, sitaki kukuona kabisa hapa. Alizungumza pale Tommy na kwa alikuwa anamnyoshia panga Witness. Mr. Philip alibaki akiwa anashangaa tu. Hata Witness naye pia alitoa macho kama ambavyo alitoa macho mke wa bwana Philip. Wote hawakujua kabisa Tommy alikuwa amepatwa na jini gani ambalo hili lilikuwa linamwendesha mithili ya kwamba aliamua kujitoa muhanga mwenyewe. Mimi sioni tena thamani ya kuendelea kuwa mzima ili hali ninayempenda ni kilema. Ni bora tu nifanane naye na nimekubali kabisa mnitenge familia nzima, lakini nibaki tu na mke wangu Feti. Tommy alizungumza vile na alikuwa anaendelea tu kuangalia mguu wake. Tommy, una akili kweli wewe? Umekuwa kichaa ama? Kwani Feti amekupatia kitu gani mpaka anakuendesha namna hii? Ni kitu gani Feti ambacho yuko nacho ambacho wanawake wengine wote hawana? Alikuwa anauliza pale mama yake Mrs. Philip kwa jazba kweli kweli. Sikutaka kuingiliwa katika mahusiano yangu hata mara moja. Sikupenda niwakere wazazi wangu, lakini kwa hili sina jinsi. Najua vizuri kabisa baba ulimwekea sumu Feti kusudi afe, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amepona. Na mimi sihitaji tena kumhukumu yoyote yule kati yenu nyinyi. Ninachoomba kwa sasa hivi mniache hapa nyumbani niendelee tu na mambo yetu mimi na Feti. Feti ndio ananipenda mimi na sio mwanamke mwingine yoyote yule. Alizungumza pale Tommy ambaye sasa safari alianza kuhisi maumivu ya kitendo ambacho alikuwa amechukua muda mfupi uliopita. Bado damu zilikuwa zinaendelea tu kuchuruzika katika goti ambalo sehemu ya mguu ulikuwa uko chini. Ghafla alihisi kizunguzungu na kudondoka chini pale pale.
Iteni ambulance mpeleke hospitali haraka, alizungumza vile Witness. Inatakiwa kwanza tupitie polisi kuchukua PF3, alizungumza vile mke wa bwana Philip, na huku alikuwa anamwangalia Tommy ambaye huyu alikuwa chini muda ule. Okay, sawa, hakuna shida. Pale mganga mkuu ni mtu ambaye huwa anazungumza naye vizuri tu muda wote. Hakuna shida, kila kitu kitaenda sawa tu, hakuna haja ya kupitia polisi, alizungumza vile bwana Philip, na huku alikuwa anakuna tu kichwa chake. Kwani gari zote zina mafuta ama? Aliuliza vile kwa mara nyingine. Yetu na mafuta, sijui ya kwake kama itakuwa na mafuta, alijibu vile mke wa bwana Philip. Sawa basi, hakuna shida, twendeni, hebu tumbebe kwanza tumpeleke hospitali. Walimchukua Tommy na kisha kumpeleka hospitali ambako alianza kupata huduma za matibabu. Ilikuwa ni asubuhi ya saa 5 hivi, kijua kilikuwa kimeanza kukomaa. Maeneo ya Shangani yalikuwa shwari kabisa kama ambavyo yalikuwa jadi yake ya kila siku. Nyumbani kwa bwana Sheima, yaani baba yake na Asma, kuna gari lilikuja na kisha kusimama kwa nje na kisha alishuka Asma ambaye huyu alikuwa na mabegi yake. Aliingia mpaka ndani na huku alikuwa anadondosha machozi ambayo haya yalikuwa yanatokomea tu ardhini. Mama vipi, mbona na mabegi mchana wote huu? Ni heri kweli huko utokako? Alizungumza vile bwana Sheima ambaye huyu ni baba mzazi wa Asma. Ilikuwa ni mara baada ya kumwona mtoto wake alikuwa ameingia na mabegi ndani. Asma alikuwa amenyong'onyea tu. Macho yake yalikuwa ni mekundu, yamevimba sehemu kubwa ya macho yake. Hata midomo yake pia ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye alikuwa analia tangu alikotoka. Alijikokota mpaka kwenye korido ambalo lilikuwa linaelekea chumbani kwake ambako huko alikuwa anaishi kabla. Alipoingia chumbani kwake anaweka begi chini na kisha kusimama. Baba yake alikuwa anahitaji kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Aliamua kumfuata binti yake kule kule. Mama, si uniambie tu nini shida, mbona umekuja na mabegi alafu inaonekana kama ulikuwa unalia hivi? Aliuliza vile bwana Sheima ambaye huyu alikuwa amemgusa bega mwanaye Asma. Baba, nahisi kabisa kwamba nilifanya chaguo lisilo sahihi na unisamehe kabisa kwa kukudhalilisha baba. Maana ndoa yangu imedumu kwa siku 20 tu, alizungumza vile Asma ambaye huyu alianza kuangua kilio cha kwikwi pale pale. Asma mwanangu, na kitu gani ambacho kimetokea? Nashindwa kabisa kukuelewa. Hebu kuwa muwazi basi kwa baba yako. Natamani baba uingie katika moyo wangu na uone jinsi gani umepasuliwa vipande vipande na mtu ambaye nilikuwa nampenda na kumthamini kama mume wangu. Na laiti kama ningekuwa najua mapenzi yanauma namna hii, na hata nisingethubutu kabisa kujiingiza kwenye mapenzi. Na kwa nini Yusufu anahitaji kuniua? Ina maana Yusufu? Asma alikuwa anazungumza vile kama mtu ambaye alikuwa anataka kuchukia, lakini akajishusha na kuwa mpole tu mbele ya baba yake. Naomba tuende sebuleni kwanza mwanangu, naona hata mama yako amesharudi, alizungumza vile baba yake. Baba, mimi sina chochote ambacho naweza kuzungumza ili hali neno sio mke wangu tena lipo kwenye maandishi. Hivi hapa nitazungumza jambo gani tena baba? Asma alizungumza vile na huku alikuwa anatoa bahasha ambayo hii ilikuwa na taraka ambayo alikuwa amepewa na Yusufu. Inawezekana labda pengine mimi nilisoma vibaya. Pengine ameniandikia kwamba nenda nyumbani ukapumzike. Naomba usome wewe baba. Na kwamba usome, lakini usisome kwa sauti kwa sababu nitazidisha maumivu. Asma alizungumza vile na kumkabidhi babake ile bahasha, na kwa machozi alikuwa anamtoka na kudondokea kwenye nguo yake ambayo hii alikuwa ameivaa. Sawa basi, nakuja, naomba kapumzike kwanza, ngoja tukajadili swala na mama yako, sawa? Alizungumza pale Sheima na kisha aliondoka chumbani kwa Asma na kuelekea sebuleni. Nimesikia kilio, vipi, ni nani ambaye analialia huko? Aliuliza vile mama Asma. Ni mwana huyo. Ndio analia, kaja hapa muda sio mrefu na hiso amekorofishana huko. Alizungumza vile Sheima na huko alikuwa anakaa kwenye sofa. Wamekorofishana tena mara hii? Kasemaje sasa ama hujamuuliza? Kasema tu kwamba ameachwa na taraka ndio hii hapa. Jamani, mbona nuksi mapema kama hivi jamani? Alamnusuru mwanangu. Mama Asma aliamini kabisa kwamba kuachwa kwenye ndoa ilikuwa ni nuksi kama ambavyo inaaminiwa na watu wengi, hasa ukiachwa mapema ndio huwa kabisa. Na sasa alipokea barua ambayo ilikuwa na taraka na kisha aliisoma kwa umakini wa hali ya juu kabisa. Sitakaa nimrudie tena. Kama ataolewa ni yeye na mpango wake. Kwanza sikumpenda, alikuja mwenyewe.
Yalisomeka vile maandishi hayo ambayo yalikuwa yanasomeka kwenye kipande kidogo cha karatasi ambacho hiki alikuwa amekipata kwa mtoto wake Asma. Ina maana kwamba ni kweli ya kumpenda binti yetu? Kwa vile kwamba sisi tulikuwa tunajipendekeza tu kwake, aliuliza vile mama Asma. Inaonekana kwamba ni hivyo tu. Na kwa ushenzi kama huu mimi najuta ni kwa nini nilimkabidhi binti yangu kwa mwenda wazimu kama yule, alizungumza pale Sheimani. Yaani binti yetu mzuri ambaye kila siku tunakataa mahali za wanaume hapa, alafu anakuja mtu anasema ujinga kama huu kweli? Yusufu mwanangu, ni kwa nini umemfanyia hivi mwenzako? Ni sawa tu, Mungu atalipa. Yusufu alikuwa zake kazini kwake kama ilivyo kawaida. Alikuwa anaendelea tu kuwahudumia wateja wake. Maumivu ya kuachana na Asma hayakuwa katika mwili wake kabisa. Kwake alikuwa anaona kama alikuwa amechukua maamuzi sahihi kabisa kama mwanaume rijali. Aisee, kuna wazee wengine wajinga kweli kweli yani. Yaani unamuozesha vipi binti yako kwa msaafu? Alizungumza pale Yusufu kumwambia kijana mmoja ambaye huyu alikuwa pembeni yake. Bosi bwana, mbona ni kawaida tu hiyo? Na wengi wanaamini kwamba hiyo ndiyo kuipa ndoa baraka kwa Mungu. Maana umeoa kwa kutumia kitabu chake yeye Mungu. Yule kijana alijibu vile. Lakini hapana ise, kwangu siwezi kabisa kufanya ujinga kama huo. Unamkumbuka yule mwanamke ambaye nilimuoa siku za nyuma yule? Alizungumza vile Yusufu. Ehe, ndiyo bosi, kafanyaje? Yule sasa nilimuoa kwa msaafu, lakini sijadumu naye kabisa hata chembe. Kwanza kwa chaguo langu kabisa, simpendi mimi na kiukweli nimeshamuacha sasa hivi. He? Mara hii bosi umeshaacha tayari? Basi hapo wewe ndio utakuwa mwenye matatizo. Subiri apate mtu sahihi katika maisha yake ndio utajua hujui. He, Lamek usinitishe bwana. Ulisikia wapi sasa? Yule mimi ndio mwanaume wake wa kwanza kabisa na atanikumbuka mpaka siku nakufa yule. Na sitakaa nimrudie kamwe, simtaki. Alizungumza pale bwana Yusufu na huku alikuwa anaangalia simu yake ambayo hii ilikuwa inaita. Hebu ngoja kwanza niongee na simu hapa. Alizungumza pale Lamek na huku alikuwa anakaa kimya. Hello dia. Dia, vipi, uko poa? Nimemisi penzi lako jamani, hata sijui utakuja lini huku kwangu. Usijali kabisa mpenzi wangu Witness, sawa. Nimefanikiwa kumwacha ule mshenzi na umefanya mpango, basi hapo uje tufunge ndoa, niko tayari kubadilisha hata dini. Sawa? Alizungumza pale bwana Yusuf. Na kumbe aliyepiga simu alikuwa ni Witness. Wakajikuta walikuwa wanazungumza kuhusu mpango wa ndoa kabisa. Yaani unajua nini Yusufu? Tommy kajitakia mwenyewe kuwa kilema. Na mimi sina mpango naye kabisa, hapa nipo hospitali Ligula hapa. Lakini hapana, simuhitaji tena. Akitoka hapa nitafanya vituko vya kila aina kusudi aseme kwamba sikupendi, alafu ndo aivunjika kabisa. Alafu kama inawezekana sasa basi leo uje nyumbani, sawa? Nije nyumbani wapi tena, Magomeni au? Yawe njoo tunitaga mara moja kwamba naenda weka vitu sawa, mara baada ya hapo nitarudi zangu nyumbani nifurahie penzi lako. Nataka unipe utamu kipenzi, au sio tamu yangu? Wakajikuta walikuwa wanazungumza mengi na mwisho wa siku wote walifika mwafaka kwamba Yusufu aende Magomeni ambako Witness alikuwa anaishi hivi sasa. Kijua kichanga cha asubuhi kilikuwa kimetoa katika bati za nyumba nyingi pale Mtwara mjini. Kila mmoja sasa alikuwa anajua kabisa kwamba kulikuwa kumekucha. Waliolala wakiwa wamelewa walitafuta namna ya kutoa hangover zao, na wale ambao walikuwa wamelala wazima kabisa basi waliamka vizuri. Wapenda michezo kama vile riadha, ngumi pamoja na michezo mingine basi walienda viwanjani kuweka misuli yao sawa, na huku walikutana na watu wengine, na kama kawaida soga za hapa na pale zilikuwa zinatembea tu. Waumini mbalimbali wa dini walikuwa katika maongezi ya kujadili mienendo ya vijana katika nyumba zao za ibada, na bodaboda pamoja na watu wa magari pia walikuwa wanaendelea kuchukua abiria. Onesimo alikuwa anarudi kazini muda huo, na huku alikuwa amechoka kweli kweli. Alifungua mlango wa nyumba yake na kisha kuingia ndani. Alimkuta mke wake alikuwa anamvalisha viatu mtoto wake wa kiume ambaye huyu anaitwa Peter, ambaye huyu alikuwa anasoma darasa la 5 na ndio alikuwa ni mtoto wa kwanza na wa mwisho. Onesimo ni yule askari ambaye alikuwa anachepuka na mke wa Bwana Fadhili. Peter, baba amerudi, umemwona? Alizungumza vile mama yake na Peter, na huku alikuwa anamweka sawa mtoto wake. Sura ya Peter iliweka tabasamu nzito na kufurahia kumwona baba yake ambaye huyu alikuwa ameondoka pale nyumbani jana usiku na kurudi leo asubuhi. Shikamoo baba, aliamkia vile Peter na huku alikuwa anakwenda kumkumbatia baba yake. Marhaba, vipi ujambo?
Si jambo baba, pole kwa kazi. Mama kaniambia kwamba ni ngumu. Pita bwana, yenu namsikiliza mamako bwana, ni mwongo huyu muda mwingine. Lakini wahi kwanza shule usije kuchelewa alafu kaja kuwa kama mimi baba yako, sawa? Alizungumza pale na ukwale kwa na mtu Peter katika kumbatio. Baba, mimi napenda kuwa polisi ama mwanajeshi ili kusudi nitatue wananchi watakaokuwa kwenye matatizo, alizungumza pale Peter. Ni sawa mwanangu, lakini sio kila polisi anakuwa hivyo, bali inahitaji uzalendo wa hali ya juu kabisa. Hapo hapo naweza kuwa mzalendo na kisha ukaishia jela. Aliweka kituo Bwana Onesimo na kumwangalia mke wake ambaye huyu alikuwa ameweka tabasamu tu. Baba, uzalendo tuliambiwa kwamba ni kuimba ule wimbo wa Tazama Ramani, na mwalimu ndio alisema hivyo. Peter alizungumza pale na huku alikuwa anachukua mkoba wake kwa ajili ya kuelekea shule. Tuendelee katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Doa la Ndoa. Hapa ni mazungumzo kati ya Onesimo pamoja na mtoto wake Peter. Nimekukumbusha kwamba Bwana Onesimo ni yule askari ambaye alikuwa anachepuka na mke wa Bwana Fadhili. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5.